Swali la Mheshimiwa mbunge linauliza, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wagonjwa wa figo kupata matibabu ya kusafisha figo kwa gharama nafuu? Swali linaenda kutolewa majibu na Naibu Waziri Daktari Godwin Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali katika kupunguza gharama za kusafisha figo ni kununua vifaa tiba na vitendanishi moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Pia mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote utakapokamilika utakuwa suluhisho la kudumu. Hata hivyo, sera ya afya ya nchi inaelekeza hakuna Mtanzania anayetakiwa kufa kwa sababu ya kukosa fedha. Hivyo, serikali imekuwa ikitoa msamaha kwa wasio na uwezo na waliotimiza vigezo.
Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kwa kuwa matibabu ya kusafisha figo ni gharama kubwa, ni kuanzia 350,000 mpaka 145,000, na gharama hiyo ni kubwa sana kwa Mtanzania wa kawaida. Na kwa kuwa serikali mnaelekeza kwamba mpaka mtakapopata mswada utakapokuja wa bima ya afya kwa wote ndio tuangalie punguzo la hilo. Je, serikali kwa nini sasa kwa wale ambao wameingia mpango wa bima ya afya kujipimia tena wana vifurushi vikubwa wasipewe huduma hiyo mpaka tusubiri huo mswada wa bima ya afya kwa wote, jambo ambalo ni gumu? Kama mmeshindwa kwa wachache mtaweza kwa wengi? Swali la pili, kwa kuwa matatizo haya yanakuwa kwa kasi na inaonyesha kwamba zilizofanyika katika mikoa ya kaskazini asilimia 6.8 ya Watanzania wana magonjwa ya figo pasipo kujitambua. Je, serikali imejipanga vipi sasa katika kutoa elimu kwa wananchi wake kujua dalili na matatizo haya yanatokana na nini, kwa sababu yanakuja ghafla?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya mnyongeza ya Mheshimiwa mbunge. La kwanza ni kwamba kuna watu wanaolipa kifurushi kikubwa cha bima ya afya na kwa nini wanashindwa kupata hiyo huduma. Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameshaelekeza kwamba watu wanaokata vifurushi vyao wapate hiyo huduma, kwa sababu kwanza tujiulize maswali, ukienda kwenye private sector utakuta bei ni ile ile na ukirudi kwenye serikali bei ni ile ile, lakini wakati huo private sector wao wenyewe ndio wananunua vifaa, wao wenyewe ndio wanajenga, wao wenyewe ndio wanafanya mambo mengine na kulipa mishahara, lakini serikalini kujenga na kununua vifaa vinafanyika na serikali. Kwa maana hiyo ndio maana waziri wa afya ameita timu ya kukaa chini ili kujadili ni namna gani tuweze sio tu kuwasaidia wale wenye vifurushi vikubwa vya bima, lakini hata wagonjwa wengine wasio na bima ishuke kabisa, hata ikiwezekana kuwa shilingi 50,000 kwa mtu mmoja badala ya bei ya 900,000 kwa wiki ambayo iko sasa. Kwa hiyo waziri analifanyia hilo kazi na sio muda mrefu tutapata majibu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini swala lako la pili la kwamba unajaribu kuuliza kwamba
Mheshimiwa Waziri, hujaelewa.
naomba arudie swali lake la pili, limetoka kidogo.
Mheshimiwa Mariam, swali la pili lirudie tena.
Kwa kuwa tafiti zinaonyesha kwamba maradhi ya figo yanakuwa kwa kasi, tafiti zilizofanyika kaskazini mwa Tanzania inaonyesha kwamba asilimia 6.